So that's why we say we need visionary leaders. We have the young talents, as we have said. Vijana wetu wanaweza kufanya michezo vizuri na waweza kupata riziki zao, but there are talents which are not tapped. In fact, mimi natoka ng'ambo ile, hatuna hata barabara. Wakati mwingine tukienda na pikipiki unashindwa hata unaweza anguka, lakini viongozi wetu wanataka watufanye masikini wale watu ambao ni wa kuombaomba. You know, there's something that we don't know. Bursaries sio pesa ya gharama, hiyo ni pesa ya serikali imeweka kwa constituency level. It's because sometimes we are ignorant, kwa sababu anatupatia bursary, tunafikiria kwamba mtu mwingine akikuja hawezi kutupatia bursary. Hiyo ni right yetu kama mzazi, mtoto asomeshwe. So mimi nataka ni kuadvise hivi, tujaribu kuweka watu, kuweka appointment strategically from all Nakuru West constituency. Kama ni ng'ambo ile ya kwetu, uweke mtu pale a consolidate votes na watu pamoja, hawa watu wazungumzie. Some of us, we are church leaders. I'm a church elder. We have the congregations that we lead. Kuna watu ambao ni viongozi katika sehemu mbalimbali, ukuje uzungumze na watu. You may not have enough money to give to fundraisers and whatever, but when you talk to people, people will know you, will understand you, and you enlighten them to understand their rights. Otherwise, unajua watu wetu wasipojua rights zao, hawezi jua kama wako mbaya, wanaangamia.